Ikiwa watoto hawawezi kulelewa na kutunzwa vizuri, hawawezi kusikiliza neno la Mungu. Maana mtoto anakuja kwenye Sunday school tayari yuko nyumbani ana ukatili mwingi kafanyiwa.
Kanisa Anglican Tanzania limetakiwa kutokuwa sehemu ya ukatili kwa watoto. Askofu wa Kanisa Anglican Tanzania Dayosisi ya Kiteto Bethueli Mlula ameutoa wito huo wakati alipokuwa akitoa neno kwa walimu 55 wa shule ya Jumapili, yaani Sunday School, walioshiriki warsha ya siku 8 kuhusu malezi ya watoto iliyofanyika Mtumba jijini Dodoma.
Ziko namna nyingi ambazo unaweza kumfundisha mtoto bila kumpiga. Kweli Biblia imesema haya, sichukua kiboko nini, sawa, Biblia imesema, lakini ziko namna unaweza kumfundisha mtoto bila kumchapa. Sasa Yesu hapa anachukizwa na ukatili watoto wanafanyiwa. Kwamba watoto, tunaishi katika jamii ambayo watoto wanafanyiwa ukatili mwingi sana katika jamii zetu. Na hata sisi ni walimu tunajua kabisa kuna watoto wanafanyiwa, yamkini tunaweza kuwa tunajua kwamba mtoto fulani katika jamii yake kuna ukatili mkubwa anafanyiwa. Mimi nataka nitoe wito kwa ndugu zangu nyinyi walimu wa Sunday School, Kanisa Anglikana Tanzania, tusiwe sehemu ya ukatili kwa watoto. Tukatae kupinga ukatili kwa watoto. Sababu ni jamii ambayo wanakatiliwa. Unajua, kama anavyosema wao wenyewe hawawezi kujitetea wala hawajui kama wanafanya ukatili.
Askofu huyo amebainisha wazi madhara yatokanayo na ukatili wanaofanyiwa watoto majumbani.
Ikiwa watoto hawawezi kulelewa na kutunzwa vizuri, hawawezi kusikiliza neno la Mungu. Maana mtoto anakuja kwenye Sunday school tayari yuko nyumbani ana ukatili mwingi kafanyiwa. Pengine ananyimwa chakula au anafanyiwa vibaya. Na kuna mambo machafu sana watoto wanafanyia, sitaki kuyasema hapa. Pengine amepitishwa katika mambo haya, hawezi kuwa na nafasi ya kumwabudu Mungu.
Ama kwa upande wake, katibu mkuu wa Kanisa Anglican Tanzania, Kasisi na Kanoni George Otieno Lawi akasema kile anachotamani kuhusu watoto wa kanisa hilo.
Nalo ni kuwa na kitabu cha ibada za watoto. Tunatamani Mungu atusaidie idara hii inayolelewa na Mothers Union tuweze kuanza kufikiri, kupokea maoni kutoka kwa waratibu wa idara za watoto katika madayosisi yote, namna ambavyo tunaweza kutengeneza kitabu cha ibada kwa watoto itakayosaidia kama vile liturujia yetu ya kitabu cha sala inavyotufanya kanisa lote tunasali kwa kufuata liturujia moja nchi nzima, ndivyo tunavyotamani pia kuwa na kitabu cha sala kwa watoto, ili namna ambavyo watoto wanasali Dodoma ndio hiyo watoto wanavyosali Dar es Salaam, na ndio wanavyosali Mbeya, na ndivyo wanavyosali Kiteto na Biharamulo na Lake Rukwa na Western Tanganyika na Kagera na DDM pamoja na Tarime na kwingineko. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepiga hatua, kwa sababu watoto hawa hawa wakitoka kwenye Sunday school wanapomaliza shule za msingi wanaanza kwenda kwenye shule za sekondari. Hiyo itatusaidia kujua mtoto akitoka Mara akienda Kiteto hakuna kitu kipya, kwa sababu liturujia yao ya kusali ni ile ile. Na hili ni jambo la muhimu, na ninaomba Margaret pamoja na timu yako muichukue ili tuone namna ambavyo tunaweza tukalifanyia kazi.
Aidha, katika kutilia uzito masuala ya watoto ndani ya kanisa la Anglican, katibu mkuu huyo akasema
ili tuweze kuwa na mratibu wa kitengo cha watoto kwenye ofisi ya kina mama ambaye atakuwa mhusika wa masuala ya watoto. Na nadhani hiyo itaongeza uzito katika namna ya kupokea, kuratibu na hatimaye kujibu zile changamoto zinazohusu malezi ya watoto kwa namna ambayo ni ya haraka zaidi.
John Israel, Mtumba, Dodoma, Tanzania.